Mheshimiwa William Vangimembe Mwalukubi, waheshimiwa wahashamu maaskofu wakuu, wahashamu maaskofu, waheshimiwa watawa na wenye maisha ya wakfu, itifaki imezingatiwa. Ninasimama mbele yenu ili kutoa neno la shukurani jinsi mlivyoshirikiana nasi katika siku hizi zote, na ninawashukuru kwa uwepo wenu. Washamu maskofu, mmefika wengi kweli. Asante sana tena sana. Waamini ni wengi, asante sana tena sana. Nichukue nafasi hii kushukuru tukizingatia yafuatayo. Tumefika hapa wengi na tukasafiri tukafika hapa kwa sababu ya miundombinu katika nchi yetu. Na hivi lazima kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini kushukuru pia serikali ambayo imetufikisha hapo mpaka sasa tunaweza tukakutanika kwa haraka hivi kwa miundombinu ambayo imeiweka. Miundombinu wengi tumekuja kwa barabara, pamefikika, haikuwezekana, lakini sasa inawezekana. Tunaomba hapa tulipofika sasa hivi muweze mkaendelea, msije mkaanza hapo tena mkaturudisha nyuma ambako sisi hatujazoea sasa. Tafadhali sitegemei kupiga makofi. Sasa hivi musikilize tu, inatosha. Miundombinu hivi kama ya mabarabara, tuwashukuru waliotutangulia kwa kile walichokifanya mpaka wakatufikisha hapa. Tunasema asante sana na wastarehe kwa amani. Tunashukuru miundombinu ya maji. Nadhani ni wazi askofu kama anayetoka Geita ametumia mbinu nani zote, njia zote za usafiri duniani. Yaani amesafiri kwa nchi kavu, ameingia maji, ameingia anga, ndio amefika hapa. Kwa hiyo msipige makofi, si nimeshawaambia. Kwa hilo zingatieni. Kwa hiyo kama tunabishana bishana wengine hivyo vilivyopo, kwa mfano sasa waliosafiri kwa ndege hapa wako wa kutosha, na ninaona jana wengi hamkufika kwa wakati wake kwa sababu ndege zilizopo ni chache, na hivi ilibidi zizunguke huko na huko mpaka baadaye ya saa 2 mmetua saa 5, wengine saa 7, saa ngapi. Mumshukuru Mungu kwa yote hizo, kwa sababu hizo zipo. Ilifikia wakati mimi nakumbuka mtu mmoja hakuwa mwananchi, alisema, aliongea kwa lugha ya Kiingereza, mimi naongea kwa lugha ya Kiswahili. Alisema jamani Watanzania mna bahati, yaani muna shirika la ndege ambalo it's the safest flight, ni yani salama duniani. Tukafurahi, tuko watoto wa shule tukafurahia kweli tuna shirika la ndege ambalo ni salama duniani. Akasema, do you understand why? Akatuambia, because there is no flight. ATC inatangaza tu safari lakini haina ndege.
Yaani wanatangaza safari halafu mwishoni wanasema tunasikitika, yani hakuna ndege iliyoruka. Tusicheke, twende tu taratibu. Sasa hiyo walioanzisha ndege wakawa nazo mbili, tatu, ngapi ngapi ngapi. Tumshukuru Mwenyezi Mungu na tuwaombee na tukae. Na sasa hivi tuache mchezo wa kusema sasa hivi sijui inaleta faida, faida gani? Sasa hivi uliza tu ndege duniani, shirika la ndege duniani katika kipindi cha corona zipi zinaruka, ndio utuambie faida ambayo unaitafuta katika Tanzania. Kwa hiyo shirika pekee la duniani hapa ambalo mpaka sasa wanaweza wakaruka na hata unasema hasara. Hasara gani? Kazi ya serikali ni kutoa huduma. Unatuambia hasara, hasara gani? Hasara ni kutazama ile ukituibia. Ukituibia ndio tunasema sasa kuna hasara uliosababisha, ni wewe utawajibika. Lakini mkazane kabisa. Sasa hivi mliopo kama tumezipata ndege sijui ziko ngapi, ili kusema mnataka kuendelea, mtuambie tutaenda mara 10 na muwe mnashindana, tutaleta nyingi mpaka zinapishana angani kama kunguru wa Dar es Salaam. Alafu hapa tutajua sasa mmekazana. Ndugu zangu, halikuwa hilo la kwangu la maana, niwachukulie sasa lile ambalo limetuleta hapa. Ninachukua nafasi hii kushukuru sana tena sana mababa. Sasa kanisa lina utaratibu wake. Mimi si kiongozi, ni mtumishi katika kanda hii ya Kusini. Makao makuu yako Songea. Majimbo husika kabla ya kukatwa majimbo mawili, jimbo la Iringa na Mbeya ambapo sasa ni jimbo kuu, wote tulikuwa na majimbo 8. Tulikuwa sawa na Metropolitan ya Mwanza iko hapa na Baba Ngwande hapa. Una 8, siku nyingine ukiona unajiongeza unakata. Asante sana. Kwa hiyo sasa hivi liko jimbo la Mtwara, jimbo la Lindi, jimbo la Tunduru Masasi, jimbo la Songea lenyewe makao makuu, Mbinga na Njombe. Sasa ndio tuko hivi. Mimi natumia nafasi hii leo, ingawa sio yangu, yani leo sijui wamenipandisheje nifanye kazi hiyo. Hiyo kazi ni ya Nunzio, balozi wa Baba Mtakatifu, ndio mwenye kusema chochote. Kutokana na sheria ya kanisa, mkasome namba 425 pale inasema hata sifa za nani anatakiwa kukaa pale ambapo askofu au amestaafu au amefariki. Soma 416 mpaka 136, 426, endelea nazo zote. Hizo ndio zinazonisimamisha hapa niweze nikatoa kitu kinachotakiwa kabla hatujampeleka baba pale ambapo atalala. Tarehe 6 mwezi huu wa 4 2021, Baba Mtakatifu amemteua Baba Askofu John Ndimbo wa Mbinga atakuwa ndiye msimamizi wa kitume, tuelewane, wa kitume wa jimbo la Njombe. Na hivi kama Metropolitan nina bahati kwa sababu huyu bila shaka anajua vizuri zaidi mambo tunayoyaendesha katika Metropolitan hii. Angetoka Metropolitan nyingine ilibidi basi tukae na kuingizana vizuri. Kwa hiyo wewe daima uko online. Kwa hiyo tunatarajia, mbona mnacheka tena bado? Kwa hiyo tunatarajia mambo haya ni serious, eh? Tunatarajia mambo yatakaa vizuri zaidi. Ukiniona hata mimi mwenyewe kama nipo Kuwa yani sasa hivi ukishanusa nani hapa tumeweka Baba Mtakatifu, yani sikutarajia hata mimi mwenyewe yani nimeambiwa, nimepewa. Sasa hivi nikasema sasa nitafanya nini? Hebu lazima niseme, manake mwenye kusema akasema sema, na mimi nafanya sasa. Kwa hiyo ndiye huyu ambaye huwa anakuwa, wangeweza wakaweka diocesan administrator au msimamizi wa kijimbo. Kumbe Njombe tuko wapana zaidi. Kwa hiyo muichukue kama ni zaidi, maana naona wengine kidogo nasema kwa sababu huyo labda na meno makali nini. Yani sasa hivi mtulie tu, sasa hivi kila kitu hamtakuwa mnamkimbilia metropolitan sijui nani askofu kule kwa sababu kiongozi wetu ni padri mwenzetu sijui. Sasa hivi mmekaa sawa, tunawashukuru sana kwa kupokea hilo ambalo mlinakuja. Na hapa ni Roma Rukuta causa finito. Hakuna namna. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kabla hatujamuweka mwenzetu pale. Baba Ndimbo, hebu simama leo, sikuruhusu seme seme. Leo unainama tu hivi unarudi unakaa pale, sisi tunaendelea kama ukuwepo. Panda juu kabisa hapo. Hapo hapo. Watazame tu hawa. Mumemuona? Sasa kwa kawaida alonenda kakae bwana. Jipumzikie. Yaani umemaliza kazi wewe sasa hivi unaniangalia mimi tu usema mzee huko kazana mpaka tutakapofika mahala pake. Sasa nawaambia hili, huyu ana jimbo lake la Mbinga. Halafu amekabidhiwa Njombe. Kwa hiyo anasimamia majimbo mawili. Msilinganishe na mitara yenu kuwa sasa hivi askofu ana majimbo mawili na sisi tutajiongeza ili kusudi. Hiki ni kitu kingine, hiki ni kitu kitakatifu. Atayafanya haya, na ndipo ilipo la mpaka hapo atakapopatikana askofu wa jimbo hili kwa kupitia Baba Mtakatifu ambaye ndiye yeye mwenye kauli ya kwanza na ya mwisho akikaa kiti cha Mtume Petro. Nichukue nafasi hii baada ya kuombewa na nyinyi niwe na maneno machache kwa njia ya Roho Mtakatifu, niishie hapa ili kusudi basi tuweze tukaendelea na sehemu iliyobaki. Kristo, asante.